Kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu tu kwa kutuwezesha kupita salama katika mwaka huu 2018, lakini washukuru wananchi kwa juhudi zao za mashirikiano makubwa na moyo kwa kweli wa upendo waliotuonyesha jeshi la polisi kwa kutupa misaada mbalimbali ambayo tulipata taarifa mbalimbali na mashirikiano mbalimbali kuweza kutimiza majukumu yetu hasa katika upande wa madawa ya kulevya na unyanyasaji. Kwa kweli hilo nilishukuru, lakini bado safari imeanza ya mwaka 2018. Naomba sana tushikamane vizuri wananchi, tupate taarifa na mashirikiano mazuri kuhakikisha zile kesi zote ambazo basi tunazichunguza, tukipata mashirikiano katika maeneo mbalimbali, naamini yale majukumu yetu na malengo yetu ya kuondosha uhalifu wa madawa ya kulevya na unyanyasaji basi tutayatimiza kwa malengo yale tuliyokusudia. Niseme tu kwamba bado makosa yanaendelea ya udhalilishaji, na kwa kweli tunataka tupate mashirikiano makubwa sana kwa wananchi. Jana tu tarehe 1 ambayo lilitokea tukio katika maeneo ya Semewani la kubaka, ambayo tarehe haijajulikana bado, lakini lilijulikana jana hili tukio la kituo cha polisi. Mtuhumiwa ni Omar Hamad wa Semewani. Huyu alimbaka huyu mtoto mgonjwa wa akili, jina tunalihifadhi, ana miaka 17. Bado huyu mtuhumiwa hajakamatwa na anahakikisha wananchi wanamtambua. Naomba sana tupate mashirikiano ya kumkamata huyu Omar Hamadi, sababu kitendo alichokifanya cha huyu mtoto mlemavu wa akili cha kumbaka baadaye na kutoweka, kwa kweli hakiwezi kuvumiliwa na jamii pamoja na serikali kwa jumla. Naomba sana tushirikiane na wananchi wa maeneo haya ya Semewani kutupa taarifa sahihi za huyu mtuhumiwa Omar Hamadi ili tuweze kumshughulikia na kuweza kumpeleka ili sheria ichukue mkondo wake dhidi yake, kwa sababu kitendo alichokifanya cha kumwingilia huyu mtoto mgonjwa kwa kweli ni kitendo kibaya, hakifahamiki wala hakieleweki kwa jamii. Tunaanza na mwaka 2018, lakini tunaanza na yeye Omar Hamadi ambaye kwa kweli ametutia dosari kubwa kwa mwaka huu kwa kumbaka huyu mtoto ambaye kwa kweli hana akili, ni mtoto ambaye yupo yupo tu, lakini yeye akaona ni vyema amfanyie unyanyasaji ambao kwa kweli haukubaliki. Naomba sana wananchi wa Semewani kushirikiana na jeshi la polisi kutupa taarifa za huyo Omar ili kuweza kumchukulia hatua zinazofaa. Lakini vile vile niseme kwamba tarehe 1 kulitokea tukio hapo Mkanjuni ambayo mshtakiwa ni Ali Vuai, tayari tumemkamata na miaka 36, aliweza kumshambulia Musa Ahmed Marshid wa Mkanjuni kwa kumpiga kitu kwenye ncha kali kichwani mwake. Kwa kweli sasa hivi huyu Musa yuko hospitali na hali yake si nzuri, na anafanyiwa utaratibu wa kuweza kusafirishwa, lakini tayari mshtakiwa tumemkamata huyu. Naomba tupate mashirikiano mazuri kuhakikisha kwamba wale walioshuhudia hili tukio basi wajitokeze na kutoa ushahidi wao. Tuache ile kumwonea mtu muhali. Amefanya kitendo kibaya mwaka 2018, tunaondosha vitendo hivi vya kinyama na vitendo ambavyo havina malengo yote katika miji yetu na vijiji vyetu. Tumsimamie huyu Musa Ahmed kuhakikisha wale waliona walitukio basi wajitokeze tuweze kulifanikisha na kumpeleka mahakamani. Lakini vile vile kulitokea tukio la kusikitisha ambayo ni Walimu Juma Hamadi ana miaka 20, ni mgonjwa wa akili. Yeye alitoweka nyumbani kwao Jenga Miti, tarehe haijulikani, lakini bahati mbaya jana alipatikana amejinyonga na kwa kweli alikuwa ameshaharibika. Kwa hivyo mambo kama haya jamani, wasaidieni sana hawa watu ambao wana ulemavu wa akili. Tunapowaona katika mazingira ambayo hayaeleweki, basi ni vizuri tukawaongoza wakarudi nyumbani kuliko kuachia na kufika hatua za kujinyonga na kuweza kuharibika. Na kwa kweli maiti tayari tumeishughulikia. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Sheha Daudi, tulishirikiana naye, alitoa taarifa kwa sababu yeye ndio aliona hiyo maiti. Lakini si masheha tu ambao wafanye kazi hizi, yaani wanapoona mtu yeyote anapoona tatizo la mgonjwa wa akili asikimbilie kwenye kitu kingine, amwelekeze arudi nyumbani ili kumwepusha na majanga ambayo ya kuingia kwenye mashimo na kuweza kujinyonga. Naamini wananchi tukishirikiana na jeshi la polisi mwaka 2018, basi yale malengo ya kuondosha makosa katika maeneo yetu inawezekana. Huyu ana umri wa miaka 24. Huyu alimbaka katika, unajua hawa wenzetu wenye ulemavu Wanakuwa na mizunguko yao mbalimbali. Huyu alimbaka katika mizunguko yake ambayo aliona ni nafasi nzuri na hakuonekana, akaweza kumfanyia hivyo vitendo. Sasa sababu huyu ni mbali na ulemavu wake wa akili, lakini bado ana watu wake anazungumza nao ambao ni nyumbani kwao, anawaeleza. Kwa hivyo ameeleza, baada ya kueleza hiki kitendo na kuonekana ule maanake alionekana ile vile anavyoishi nchi ni tofauti. Sasa ndio baadaye baada ya kuchekiwa akaonekana kwamba ameingiliwa, na ndipo wazee wake wakachukua hatua za haraka, na yeye ndio alimsema mwenyewe kwamba ni fulani, kwa sababu mbali na akili, lakini bado ana akili ya kumjua huyu ni nani na yule ni nani.